Kitu kikubwa sana ambacho kimetutoa Morogoro mpaka hapa kuja kujifunza, kwanza ni kilimo cha viungo. Kwa kweli nimeona mambo mengi mazuri, na si katika maonyesho tu. Sisi tulichokuwa tunajaribu kujifunza ni kwamba hii elimu tunayoiona kwenye maonyesho iko hivyo hivyo na mashambani. Kwa hiyo tumepata fursa ya kupita kwenye mashamba ya wakulima vijijini, halafu tumekuja kulinganisha na tunachokiona kwenye maonyesho. Mambo ni mazuri sana. Kitu kikubwa sana ambacho kimetutoa Morogoro mpaka hapa kuja kujifunza, kwanza ni kilimo cha viungo, kwa sababu kilimo cha viungo ni miongoni mwa mazao ambayo yana fedha nyingi, wanasema kwa Kiingereza high valued crops. Kwa hiyo tungetamani sana kuinua kipato cha mkulima kupitia kilimo. Sasa ili tuinue kipato cha mkulima ni lazima tumsaidie kuona analima nini ili aweze kupata fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo tumejifunza kilimo cha karafuu, tumejifunza kilimo cha viungo kwa ujumla wake, kwa maana ya karafuu, iliki, mdalasini, vanila, pilipili manga na mazao mengine. Lakini tunapojifunza kilimo hicho cha viungo, lengo letu haswa kubwa ni kuchanganya na mambo mengine mawili kwa pamoja, kwa maana ya kwamba kilimo kwa lengo la kumuondoa mkulima kwenye umaskini, lakini pia kulinda mazingira. Kule kwetu kuna milima mingi kama iliyoko Pemba, lakini kuna maji tiririka. Lakini kwa sasa tulikuwa hatujatumia vizuri ile miinuko yetu na mabonde yetu. Huku tunaona kila mahali ni pakijani. Kwa hiyo tumeona ukimlazimisha mtu apande mti kama hana faida nao, baada ya muda mfupi anaukata. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza ili kule Morogoro nako wakalime kwa lengo la kupanda miti kwa wakati huo. Ukimsababisha akapanda karafuu, akapanda mti wa mdalasini, hata ukata kwa sababu unampa fedha. Lakini kwa wakati huo tumejifunza utalii wa kilimo cha utalii au utalii wa kilimo, kwa maana ya kwamba sasa wananchi wanaweza wakalima wakapata fedha kupitia kilimo, lakini pia wakawaonyesha watalii kilimo chetu na wakapata pesa kama ambavyo huku Unguja na Pemba mnafanya.